Na mtazamaji, serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua siku ya leo ameweza kuweka wazi kwamba wataweza kwenda kinyume na matarajio ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kipindi ambapo ataweza kuregesha maandamano kabla ya makubaliano yao yaweze kufikia tamati. Sote tunafahamu kwamba siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kuwa jijini Nairobi. Pia kwa wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja huenda wakajitokeza kwa idadi kubwa siku ya leo. Na haya yanajiri wakati ambapo kila mtu hivi sasa anaamini kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaregesha maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tayari ameweza kutangaza kuanzisha baraza lake lipya ambalo wataweza kujadili masuala yao ya kibinafsi. Ila Owenbaya ameweza kuweka wazi ya kwamba itaweza kuwa ngumu na itaweza kuwa vibaya endapo serikali itaweza kukubali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuregesha maandamano kwa mara nyingine, kwa kuwa hapo awali waliweza kukubaliana kuwa na mazungumzo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mbunge huyo wa Kilifi Kaskazini ameweza kutangaza kuwa kutakuwa na jitihada za kusitisha maandamano hayo ya waziri mkuu huyo wa zamani endapo ataweza kuyafanya sawa na yale ambayo yaliweza kutolewa kikatiba. Pia kiongozi huyu anayetoka katika serikali ya Kenya Kwanza ameweza kutuma ujumbe huu kwa wananchi wa Kenya. Ameweza kuomba ya kwamba waweze kumpa Mheshimiwa Rais William Ruto kipindi cha muda ili aweze kutimiza ahadi ambazo waliweza kuahidi wataweza kutimiza iwapo wataweza kushinda katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.